Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza ninamshukuru Muumba mbingu na ardhi vinavyoonekana na visivyoonekana. Katika siku ya leo tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi kama wewe ndio mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe chaneli hii. Chaneli hii ina masomo mazuri na ina mwendelezo wa vitu vingi vizuri maridadi. Basi mtazamaji na msikilizaji, nisikilize vizuri. Vitu ninavyovileta hapa ni vitu vya kweli ambavyo navifanyia kazi kila kukicha, na maneno nayoyaleta hapa ni maneno yasiyopindika. Yaani mimi ninaongea kile ambacho Mwenyezi Mungu alichonijalia na ndicho nachowajulisha. Nadhani wengi wamefanikiwa kufata utaratibu ninaowapatia, na ni wengi sana wananishukuru. Wengine wako Kongo, wengine wako Kenya, wako Uganda, Rwanda na nchi za mbali, wanafanikiwa. Lakini hata kama watoi sadaka, basi kwa wale wanaosema asante kwa nilichofanya nikapata mafanikio, na baadhi ya inshallah wazidi kuniombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili nizidi kuwaletea maneno mazuri na vitu vingi. Mimi hapa sileti matangazo au sifa, mimi naleta ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu ili kiweze kusaidia mataifa na mataifa, vizazi na vizazi. Nyie kazi yenu ni kunipigia tu dua kwa Mwenyezi Mungu na neema zake azidi kuniongezea maarifa na ujuzi zaidi, na kile ninachokifahamu sifichi, lazima niwafundishe, maana vitu hivi nitakufa na nitaviachia nani? Sasa nikifa nikaacha faida kama hizi, basi malipo yake ni makubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu na mbele kwenu, kwa vile ambavyo nakuwa nawafundisha inshallah. Leo mbele yetu utaona nimeweza kukuletea dawa hiyo, lakini hapa nachokileta hapa kinavyoonekana hapa sio unga, hii ni dawa, lakini dawa hii ina mambo mengi sana, lakini mambo mengi naenda kuyazungumzia hapa. Kunaenda kuzungumzia dawa hii ni nyeupe, inaitwa ni dawa nyeupe ambayo inang'ara, inapendeza. Dawa hii sio, unaweza ukafikiria ni nyota, sio nyota. Unaweza ukafikiri tamilo, sio tamilo. Unaweza ukafikiria dawa hii ni dawa gani, au unaweza ukawaza kwamba au ni unga, sio unga. Sasa sikiliza vizuri, dawa hii inaitwa ndagu. Dawa hii inaitwa dawa ya ndagu. Kazi yake ni kuondoa ndagu, yani vifungo sugu, ndagu sugu. Unajua kuna watu wengine wamefungwa ndagu, yani kila dawa anayopewa haifanyi kazi. Yani utampa dawa ya kunywa haifanyi kazi, utampa dawa ya nini haifanyi kazi. Sasa wataalamu wengi hawana ujuzi wa kujua mambo kama haya. Kuna dawa za kumzindua mgonjwa ambaye amekuja amezidiwa, au mtu aliyerogwa vifungo vizito, ambavyo kwanza inatakiwa dawa hiyo aioge kwa maji ya moto. Anaoga katika maji ya baridi au maji ya moto, au anaoga mkaa unadundishwa katika maji alafu ndio anaoga kwa kuzima ule ubaya. Na nyingine lazima akunywe na nyingine lazima akoge kwanza. Ndio maana unaweza ukatumia kuku mweupe kwa ajili ya kumwogeshea njia panda, au kwa mchanga unaweka chini, alafu unaweka huyo mtu na kwenye dishi au kwenye sufuria nyeupe, ndio anaoga ndagu na dawa hii. Dawa hii, sikiliza maneno yake mengine. Dawa hii ukiichukua, mfano anakuloga sawa sawa, mfano labda unalogwa na mtu usiyemjua, yaani uhangaiki tu kwamba dokta, mimi nalogwa sijui nini. Chukua dawa ya ndagu namna hii, tafuta mchanga wa njia panda, weka chini, chukua sufuria nyeupe, tia dawa yako vizuri usiku, nuia maneno yako mazuri unavyotaka kwamba yule aliyeniroga nataka nimrejeshee anachokifanya. Wewe mfano unafanya kwamba nataka Sharifu asipate pesa, asipate mafanikio. Sasa mimi ninachokifanya hapa, ninachukua dawa ya mimi sasa nayoga kinuizia kwamba nataka yule anayenitafutia ubaya. Mimi simjui kama ni mwanamke ni mwanaume mtoto, basi ukioga inakuja zile balaa alikuwa anazinuia njiani au nini, zinakuwa zinamchapa. Yaani kila anachokifanya ndo anapigwa, anachonuizia kesho yake ndo anapata balaa. Ni dawa nzuri sana, inafanya kazi ya namna hiyo. Kama ndagu zimeshindikana, ushaoshwa dawa tumia damu ya kuku mweupe kutengenezewa dawa. Na niwafundishe kitu kingine, jaribu kuangalia mtaalamu anayekutibu. Kuna wataalamu wengine hawana uwezo, hizi karama hawajajaliwa. Yaani kama karama ya tiba hujajaliwa, unakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Eti nimefundisha hapo unasema utaenda kutibu watu, unatwanga maji kwenye kinu. Nikwambie hapa inahitajika karama uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama karama kwenu hamna, unatwanga maji kwenye kinu, unalazimisha vitu ambavyo hauna, unatwanga maji kwenye kinu. Utafundishwa hata dawa 200, 500 unazijua, kafanye kama utaleta mafanikio. Utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Mimi natibu mtu na jivu anapona, wewe kachume jivu kama atapona. Haponi, kwa sababu karama haujapewa, unalazimisha vitu ambavyo havipo kwenu. Nimeeleweka vizuri. Sasa Hiyo dawa inafanya kazi ya namna hiyo kama nilivyoelezea. Hii ni dawa inaitwa dawa ya radi. Hii ni radi kubwa sana. Radi hii inaweza dawa hiyo ukaipuliza kwa kumrudishia mtu ubaya, au radi hii unaweza ukamkinga mtu mwenye jini aina yoyote, analeta vurugu, analeta shida. Unachukua vizuri, unamchanja katika uso wake, miguuni huko na huko, unasema wewe ni radi, radi ni kupiga. Sasa napiga jini yoyote aliyo katika kichwa chake aungue moto, au kibaya kilicho katika mwili wake kiungue moto, basi itaunguza moto katika mwili wake. Hayo ndio maajabu ya kazi ya dawa ya radi. Ya dawa ya radi inafungua vifungo, kwa sababu hii ni radi, kazi yake ni kusambaratisha sasa ubaya, uchawi. Unaweza ukanywa, unaweza ukachanja, unaweza ukaoga, inafanya kazi ya namna hiyo kwa wale wanasumbuliwa na majini, mapepo, uchawi. Pia kinga, kwa sababu hiyo ni radi umeweka katika mwili wako. Kwa wale wanataka pete zipo, hii ni pete ya kijini, pete ni ya kijini, ununuzia maneno eh, pete ya kijini vizuri, hiyo unaiongeleshea shida yako. Na kwa wale wanataka namna ya kutengeneza pete za kijini, basi mtaalamu wa kuitengeneza, unailaza kwa gani, inachinjiwa nini, fukiwa na nini, inakaa wapi, ndani ya muda tayari jini yumo, inafanya kazi, unaipigia dua zinazotakiwa, vitu vinakuwa vinafanya kazi, unaongelesha, unavaa, unakuwa na mvuto kazini, kupendwa, kuheshimika na mambo mbalimbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mambo yakaenda vizuri. Hiyo ni elimu chache nimewaletea ndugu msikilizaji na mtazamaji. Basi hayo ndio mambo nimewaleteeni leo. Endelea kusubscribe channel hii. Kwa maswali, kwa shida yote nipigie namba zangu za simu zile, alama ya kujumlisha 255745382890 0657861428. Namba ya Kenya alama ya kujumlisha 254 745 34 6999, zote zinapatikana, na pia WhatsApp unaweza ukanipata, au unaweza ukafika ofisini kwetu jijini Mwanza maeneo ya National pale, au ukafika maeneo ya Dar es Salaam maeneo ya Banana, ukafika Kenya kule maeneo ya Nakuru stage. Inshallah wabila tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Thank you for you are following me. Basi still be subscribe my channel there, like and share and comment inshallah.